Na kuamini. Amina. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia. Shangilia Yesu. Haleluya. Tupate wimbo mmoja ya mbio mbio. Mkiimba vizuri mtaimba nyimbo nne. Amen. Weka, weka, weka. Mimi nitaanzisha na nyinyi mkuje mchukue. Mkienda kando mtatubu na kwenda nyumbani. Amen. Nipigie makofi mazuri. Ndiye yule Masia we. Ndiye yule Masia we. Ndiye yule mlinda yote. Ndiye yule Masia we. Ndiye yule anayelinda. Pigia Yesu vigelegele na shangwe. Nataka muimbe mkiwa na furaha. Ndiye yule Masia we. Ndiye yule anayeponya. Ndiye yule ainuaye. Ndiye yule Masia we. Pigia Yesu vigelegele. Tembea kidogo, tembea, tembea, tembea kidogo. Zunguka, zunguka, zunguka utembee. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Haleluya. Sasa nyinyi wenyewe ndio mbaya, si ndio? Wakati unapewa microphone, wacha kuongeza utani mwingine wa mwili. Ekhokhumeta mubujusi. Tuanzishe. Mura, wacha utoto. Vile nimeingia sitaki mchezo. Mimi siwezi poteza wakati wa hakuna usoni. Wenye unaweza imba shao sharp sharp. Nataka sharp sharp. Imba, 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 imba. Imba.
Tuwe na hekima, tujitunze miili zetu, tujilinde. Uangalie unatoka wapi. Mzazi akikuita, wacha kulalia ukuta. Hapa tuko kwa mafundisho. Wakati baba yako anakuita, enda ukae chini, unyenyekee, uone amekuitia nini. Sio uende tu kwa ajili ati unaona huko na matiti, wengine wanaona ndevu, hata kusiko na ndevu. Aha.
Bali yeye aachaye maonyo hukosa.
Ukikosa maonyo utakosa. Kukosolewa kubali, ukosolewe na uwe mtoto mzuri. Tunatengeneza njia yako, tunakutengenezea sahani yako, tunakutengenezea sahani yako ukulie na kijiko. Vile unaona tunawacha kazi zetu, tunakuja kuwafundisha. Tunataka maisha yenu iwe bora kuliko yetu. Sisi tulilelewa kwa njia nyingine tofauti. Karibu Bishop. Usimama akiingia. Kwa heshima ya kanisa. Asante. Karibu. Haya, tukae. Wakati unaona mzazi wako anaona jambo anakufundisha, alipitia kwa hilo jambo ikaleta hii. Na hataki wewe tena upitie kwa njia hiyo. Alafu wewe unajiona vile uko na kuruksai kwa kifua na titi, ati wewe umetoshea. Bado wewe ungali mtoto wa baba na mama. Wewe kijana, acha kuona ndevu. Wewe ni mtoto wa baba na mama. Kanisa limejitokeza kupewa elimu ya bure, ulipii chochote kanisa, wanakufundisha bure, maisha yako iwe mzuri. Na wakati maisha yako itakuwa mzuri, tutajivunia. Ndio sasa utakuwa na M-Pesa ya baba, M-Pesa ya mama na Equity na Cooperative National. Bila hiyo utakuwa ni youth wa aina gani? Wengine tunawafundisha hapa, wakati wanabarikiwa wanatoroka, ati wanaenda kanisa ingine huko. Wacha nikuambie, hiyo ni upuzi. Una imbwa ni nebitoi. Haleluya. Umbwa ikiwa na viroboto upeleke lupao kuuza, unausaka umbwa ama na viroboto? Ha? Utauza na viroboto juu yake. Huyu anaona amenunua umbwa na viroboto iko ndani. Tena ukitoka hapa tukikuonya makosa uende kanisa ingine, umeenda na hiyo tabia imekufuata, utasumbua huko. Mwishowe unataka kurudi na tumekusoma akili yako, tunakwambia no chance please. Utasema tumeringa, lakini tabia yako ndio mbaya. Endelea.
Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu.
Halafu kusingizia mwenzako mwangushe kwa youth akose kuingia kwa ajili ya mdomo wako mbaya, uko na upumbavu kwa ulimi. Simuko wenye mko na tabia kama hii. Ukiona tu huyu mtoto anatembea na huyu akitembea njiani, nimejua wanafanya usherati au nimejua tu. Yaani unaunganisha akili ya damu ya ukoo yako kuharibu mwenzako akose kuendelea na wokovu. Wakati anaanguka, hiyo damu inarudi kwa mikono yako. Hata ukienda kuoleka utakuwa tu mtu wa kuchochea boma mahali umeenda. Hata kwa kazi ukipata, utaenda tu kuchochea wenzako kwa kazi. Ati wewe ukae. Siku ya mwisho unafutwa bila barua yoyote, kwa ajili ulitoka chini na tabia mbaya. Haleluya. Tuko pamoja. Uangalie mtu akilala, huyo anarokanga usiku. Mchawi. Endelea.
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu.
Haleluya. Sasa hapa tuko wanayutu wengi sana. Tuko wengi.
Wakati walikuwa wawili watatu, hatukuwa na fitina. Lakini vile mko wengi, fitina itakuwa. Na sisi tumekaa chonjo, hatutaki fitina. Nataka mupepe neno. Sisi sio watu wa maneno, sisi ni watu wa neno, watoto wa Mungu. Mtu wa Mungu ni yule mtu hajatambua wokovu. Wangapi wameokoka? Mikono juu. Nataka kufundisha wale watu wameokoka, mikono juu. Tuko na kazi hapa usiku na mtaokoka. Sio mtoka hapa bila wokovu tena mrudi na hiyo tabia huko. Aha.
Bali yeye azuiaye midomo yake hufanya hekima.
Haleluya. Ukienda mahali jiheshimu. Ukienda kukaa kwa kikundi jiheshimu. Uwe na ufahamu, unyamaze. Sio pepa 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 pepa. Hata kuimba hapa natakana tena uwe na chance. Sio kila wimbo haleluya, Mungu ni mwema. Wanasema tuimbe, umefika. Vipawa, kila mtu ako na kipawa pa anataka kuimba. So acheko mwenzako aimbe sauti itoke. Kulinokuloholokho. Haleluya. Ibintu bitaru. Okuloholokho, olusa nende shina. Ishiyeye. Ishiyeye. Microphone baba waimbaji, wacha mwenzako aimbe. Ajisikie anaimba. Imba kidogo, pea mwenzako. Sasa unakwambia analeta mkono na wewe umekwamilia tu. Haleluya. Sabra moyo. Shetani. Nimewafundisha kuhusu vipawa. Endelea hapo, maliza tukaa tuende kwa kipindi kingine.
Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule.
Hai. Mpigie makofi. Wacha kupiga makofi. Hiyo sio makofi. Nimesema upige makofi, ngoja nikwambie ndio upige. Unanitangulia kutanganya nani? Piga makofi mazuri kwa ajili ya msomaji. Piga. Aya, ngoja kidogo. Nataka upige vikelekele na makofi. Ajue yeye alisoma vizuri. Ni mnyenyekevu mtiifu. Haleluya. Piga makofi na vikelekele na nderemo. Haya, mwenyewe jishike kifua useme asante Yesu kunipa uzima. Na uzima wenyewe umeandikwa mbinguni. Majina yenyewe imeandikwa mbinguni. Ama wewe vile baba alikuandika tu kwa burial certificate. Nataka mbadilishe tena muende kwa maji mengi. Bure bure. Lazima upitie maji mengi na uwe na heshima, unyenyekee. Mama akiwa amekupakulia mboga ni kidogo, we kula hizo mboga haraka haraka na umuulize mama, unajua nafikiria nini? Hizi mboga ulipika vizuri, unifundishe kupika. Nimekata bwana, niongezee. Sio mama, mboga hivi, unanyang'anya wenzako mboga kwa sahani. Hapana, hiyo ni tabia ya wizi. Mwizi anaanzianga kwa sahani. Alafu wakati wameacha mboga wengine, hata ni wakubwa wanachukua chakula wanaweka kwa ndoo. Unaficha hapo chapati mbili tatu, unaenda mahali mtuni. Unafyeka ndio unarudi. Mama anasema kulako chapati, mimi nitakula tu moja. Mbili ilikuwa ya uizi. Ya ukweli ni mo. Nyinyi mwache tamaa. Youth mko na tamaa. Chips ya 20 bob inafanya unafura tumbo. Alafu unaanza Kiswahili kingine, ujue wewe umeniba boli. Boli ya nini? Ulienda kusoma ama ulienda kubeba boli? Ichunge sana wewe, kuleta aibu kwa kanisa mbaya. Kuleta aibu. Halo. Hata usikie mbaya, mimi ndio nakufundisha. Ukatae ukubali, nafundisha. Mungu ako na mimi, anakuonya. Wangapi watoto wazuri? Mkono juu. Vile mmesikia watoto wazuri.
Na watoto wabaya mkono juu. Asante. Nimefika. Ni dakika ngapi? 15. Dakika ngapi? 15 nimeangalia. Tupate youth standards. Kuja uweke wimbo. Ukimaliza nataka wa mashairi. Kwa mpango kama ningali naongea, Na founder. Hallelujah. Youth kujeni. Mmecheza vizuri, mtaongeza wengine wimbo moja tu mtaongeza. Vita vikelekele.
Salama. Ndani mwa Yesu mimi niko salama. Ndani mwa Bwana Yesu niko salama. Salama, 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 salama. Salama, ndani mwa Yesu mimi niko salama.
Salama.
Nimekombolewa na damu ya Yesu, nimetakaswa na damu ya Yesu.
Ni ukweli.
Salama sasa niko salama. Salama sasa niko salama. Salama, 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 niko salama.
Haleluya.
Nimefichwa ndani ya mwamba wa Yesu, nimefichwa ndani ya Yesu natakasika. Salama, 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 niko salama. Salama, salama, ndani mwa Yesu mimi niko salama. Haleluya, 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 haleluya. Uinuliwe Baba, haleluya. Uinuliwe Baba, haleluya. Salama, salama, ndani mwa Yesu mimi niko salama. Furaha ndani ya Yesu nimesikia, baraka ndani ya Yesu zatawala milele. Haleluya Baba, haleluya. Haleluya Yesu ainuliwe. Haleluya Yesu ainuliwe Baba. Haleluya, haleluya. Nimeinuliwa, nimetakasika. Haleluya Baba, haleluya.
Niongeze
Sifiwe, sifiwe. Salama, salama, ndani mwa Yesu mimi niko salama.
Tasoma maandiko katika jina la Yesu. Zaburi 28 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema kwamba Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anakuja. Unaona hapa vile Biblia inasema, Bwana ni nguvu zangu na nguo yangu, moyo wangu umemtumaini. Ukula Yesu Kristo ibe ingubo yako. Ukula Yesu Kristo abe uwonia ukuwe wokovu wako. Sasa wewe unachukua mwanadamu au wokovu wako. Ujue watu wengi huharibu watoto wa watu na fitina. Ati huyu si mama yako, huyu ni mama kambo, huyu. Unaona mambo kama hayo ndio inaharibu watoto. Tafadhali usiwe hivyo, mtu asije akakupika sindani mbaya. Kama tunaenda kuchukua message, youth standards wimbo, nakuja haraka haraka, nakuja